Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien. What's up everybody, mambo vipi? Na I hope mko poa na mna enjoy life. Hii hapa ni Son TV. Mimi mtangazaji wako naitwa Shabani Osée Ngena S Mane, kiongozi pekee aliyeingia madarakani alafu akamaliza muhula bila kulaumiwa na mtu yeyote. Ndio mimi hapa leo tuko na mtangazaji kutokea Pennsylvania Lancaster almaarufu kama Bienve. Tuko hapa kwenye harusi ya Bwana Losco, tunataka tupige naye mastori kidogo kuhusu maendeleo yake, lakini pia tunamwona akiimba, akihubiri, akitangaza. Tunataka tufahamu msimamo wake uko wapi. Mambo vipi bosi?
Salama.
Uko poa?
Nipo fresh.
Long time hatuonane, labda unaendeleaje, maisha yakoje hapa USA?
Maisha ya hapa nchini Marekani kuna wakati ni mazuri, lakini kuna wakati yana changamoto zake. Tunaendelea kuishi kwa namna hii.
Labda hizo changamoto tuzifahamu kidogo hata kwa ufupi.
Changamoto zipo kwa sababu dunia yenyewe ina changamoto. Kwa hiyo zipo nyingi. Kwa hiyo tukipenda kuziona tunaweza tukaenda kwenye emergency za maodini utaziona pia.
Huyu hapo ni Bienve kutokea Lancaster kule. Sawa. Bwana Bienve, wewe ni mmoja kati ya watu ambao tunakufahamu. Umesimama kama mtangazaji, kama mhubiri, kama mwimbaji. Labda tufahamu sasa uko engo gani kwa sasa hivi, kwa tuanzie hapo.
Kwa sasa nimeona kujikita katika masuala ya Injili. Kwa sababu awali nilikuwa kwenye engo hiyo, baadaye nikaja na taasisi nyingine, lakini mwisho wa siku nikajikuta nipo katika vita baina yangu na muumba wangu, kwa sababu kuna vitu unaweza kuwa hauwaruhusu watu wavifanye, lakini ukajikuta unavisapoti pasipo kujua. Wakati mwanga ulipokuja nikajiona, nikaamua hapana, niwe katika engo moja.
Okay, labda ni engo gani labda ungeitaja, kwa sababu ukisema umeingia katika vita pengine hatujui sasa, tumetaja vitu vitatu. Ni kitu gani ambacho kinakupiga Mungu wako ambaye umeingia kwenye vita naye ni kitu gani labda?
Vita vikubwa, wengi walinifahamu katika Bienve TV haswa katika masuala ya mitandao ya kijamii, na hasa sikujikita katika mambo mengine, lakini hususan upande mkubwa ilikuwa entertainment ya media hizi za kawaida. Na media hizi za kawaida zinahusiana hasa na masuala ya sanaa. Na wakati mwingine kwa asilimia kubwa sana sanaa ambayo nilikuwa nimejikita kwayo haikuwa sana na mahusiano na nani? Na Mungu. Kwa hiyo nikajikuta kwamba itakuwaje niwaambie watu waondokane na anasa, lakini engo ya business yangu ipo huko huko. Na ndipo nikaamua hapana, niachane nayo, niendane na mambo ya Injili. Na kwa sasa ni ile title ya Bienve TV bado ipo. Kila kitu bado kipo. Lakini Mungu akijalia kuanzia mwezi huu wa 7 nitafanya mabadiliko ya kubadili ile account jina, lakini vile vilivyokuwa pale vitabaki kuwa pale na kazi ya Injili itaanza, kwa sababu kufikia sasa nina lukuki za nyimbo ambazo tayari zipo katika kiwanda. Kwa hiyo zinasubiri kuziweka kwenye delivery ili ziende kwa wahusika.
Kwa sasa hivi unajikita sana kwenye kuimba na sio kutoa injili kama ulivyokuwa unahubiri na kutangaza umeacha, imebaki tu kwenye kuimba.
Injili ipo aina nyingi. Unaweza kuwa wewe ni mwimbaji lakini pia unahusika na injili ya maneno, ya maandiko. Na kuna mwingine hawezi kuwa kwenye injili ya maandiko lakini ana injili ya matendo ya kuwajali wengine. Zote ni injili. Sasa mimi nimejaliwa karama ya uimbaji na utunzi, lakini pia hawezi kuwa hii bila hii nyingine, kwa sababu inayokuwezesha wewe hii ya uimbaji kufanya kazi au kuwa mtunzi wa nyimbo, lazima uwe mtu ambaye pia unajikita kwenye nini? Maandiko. Kwa hiyo ukiangalia labda kwenye account yangu kuna vitu utakuwa unavipata, nyimbo na kidogo labda mahubiri. Lakini mahubiri zaidi sana itajikita kama vile Facebook, Instagram, TikTok, pande kama hizo. Lakini YouTube na platforms zingine za mziki kutakuwa habari za mziki. Yeah.
Sawa, nadhani sio jambo baya, ni jambo la heri sana ambalo umeliamua. Lakini turudi kidogo hapo nyuma, unaposema kwamba engo ambayo ulikuwa umesimamia labda haihusiani na Mungu. Media, kuna media ambazo zinakataa sana kujikita kwenye mambo ya sanaa na wanasimamia tu upande wa injili zaidi, labda wanahoji wahubiri, wanaposti, wanakwaya. Labda kwa nini ukuamua labda kufuatilia tu ubaki kwenye utangazaji, lakini ufuatilie sana mambo ya injili, yani watumishi?
Sio mimi bali ni moyo. Yeah. Ni moyo kwa sababu kuna maisha ambayo ninaweza nikaishi na wewe ukanielewa kivingine, lakini kuna wakati wewe pia au mimi ninajielewa kuliko navyo nielewa, lakini pia kuna tofauti ninavyojielewa na navyonielewa nani, na ndio maana nimesema kwa namna niliona kwamba hapana, acha niendane na hiyo.
Okay, labda una kitu gani cha kuwashauri wale ambao wanafanya media hizi kama hii mimi nasimama na kuhoji, labda una kitu gani cha kutushauri sisi ambao tuko huku?
Mimi naweza nikawashauri ya kwamba mnapofanya fanyeni kwa sababu nimejengwa katika imani ya kwamba vitu vyote, fedha ni ya Bwana, dhahabu ni ya Bwana, media ni za Bwana. Unaona? Miili yetu ni ya Bwana. Lakini sasa mimi sijengwi katika ya kwamba msanii fulani anapata mali kutoka Freemason. Sipo hii kwangu ya ipo. Kwa sababu anayetoa vyote ni za Bwana. Kwa sababu ukisema mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani?
Bwana.
Shetani yuko wapi?
Yuko ndani humo ndani pia.
Kwa hiyo na yeye ni wa nani?
Ni wa Bwana.
Kwa hiyo ni uamuzi wa baadaye sasa. Kipi kitatokea baadaye, utakuwa wapi? Na Biblia inasema kama ni kulewa, lewa sana. Inakwambia ulewe. Na mimi nitakwambia kama utaendelea kukua engo fulani ambayo unajua hii Mungu akubaliana nayo, endelea sana. Ila sasa kitakachokuja baadaye, aliyekwambia endelea ndiye atakayekutenga au ndiye atakayekuvusha. Kwa hiyo mimi naweza nikawatia tu moyo kwamba endeleeni. Ila Mungu kama ameruhusu kupitia hili neno nikutoe, na mimi ningependa utoke.
Watazamaji, huyu hapa ni Bienve TV ameanza kuzingua. Eti mimi nitoke huku sasa nani abaki, na tuna support engo zote. Kama hivyo nimemhoji Shabani Kuteta, ni mwimbaji wa Injili, nishahoji Abigail D Asukulu, nikahoji waimbaji wengi. Tuna support engo zote. Kwa nini uniambie nitoke na wakati tuna support pande zote, na ulisema mambo yote tufanye kwa utukufu wa Mungu?
Shida ni kubwa, unasapoti watu ila usapoti Mungu. Na ndio maana unakuta kwamba mtu yuko busy kufanya hii kazi lakini anatafuta umaarufu, sio kumpa Mungu umaarufu. Kwa hiyo kuna vitu unaweza ukaviona hivi utazani kwa sababu mtu anafanya kazi lakini ana target apate tunzo ya nani? Ya kwake, si ya nani? Ya Mungu. Hata nikupe kisa kimoja. Unajua kuna nyumba inayoitwa maarufu sana hekalu la nyumba ya mfalme, hekalu la mfalme Sulemani. Unajua ni kwa nini? Wakati Sulemani yeye alipopewa jukumu la kujenga nyumba, alisema hii nyumba itaitwa nyumba ya nani? Ya Bwana. Na alikuwa mfalme mwenye hekima, alisifika sana. Mwishowe kiburi kikainuka na akaanza kujidai aliyejenga hii nyumba ni nani? Kwa hiyo ni ya nani? Na ndio maana kwa sababu ya ule ukuu, ndio maana mimi na leo tunaiita kwamba hekalu la mfalme nani? Sulemani. Na kumbe nilikuwa hekalu la nani? Ndio shida ambayo nakwambia, na ndio maana tutawafuatilia, tunawasupport. Tunawasupport wao, tunasupport kazi ya Mungu au vipi?
Lakini pengine huko ulikoenda labda upate support kubwa. Unahisi kwa nini labda pengine watu wanapoamua sasa kuchukua uamuzi mgumu kama huo? Kama sisi tunafanya tukioji wasanii wa kidunia tunapata views wengi, pengine watu wanatufuatilia. Tukioji wale ambao ni watu wa Mungu tunapata viewers ndogo. Labda unahisi ni kwa nini inatokea hiyo hali?
Ni kwa sababu ukiamua kufanya mambo ili upate faida kwa dunia hii utaipata. Kwa dunia hii utaipata. Lakini mimi ninapofanya kazi zangu huwa si mara nyingi unaweza ukaona ninaposti sana eti ya kwamba naja viewers nini, no.
Kwa sababu mimi najua Mungu ana lengo la mimi na ana lengo na mimi nimfikishe mtu huyu, si wote. Kwa hiyo biashara sasa ni biashara. Kazi ya Mungu tumeweka kuwa biashara, na ndio maana tunatafuta tupate riziki.
Oh, yeah.
Yeah.
Sawa bwana.
Na ndio maana leo unaweza ukaona kwamba huku kikitoka kiduku kunakuwa na kiduku cha Yesu. Ukitoka mapiano, mapiano ya Yesu. Ina maana Yesu ndo anaiga wapi?
Kwa shetani tuseme.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Haiseni huruma sana. Mimi kama Shabani Osée nimeguswa na maneno ya kiongozi Bwana Bienve kutokea Lancaster, Pennsylvania, lakini pia aliyekuwa mtangazaji wa zamani wa Bienve TV na sasa hivi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. So Bwana Bienve, nimeshukuru kwa maneno yako matamu. Umenigusa kwa namna moja au nyingine. Labda una neno la mwisho la kushare na ndugu zako ambao wanakufuatilia kupitia TV yetu ya Son TV.
Cha kushare nao ni kwamba tunatakiwa kuelewa ya kwamba tunaishi kama wapitaji. Sulemani aliwahi kusema ya kwamba ukipata bahati ya kuishi miaka 100 alafu ukakosa kula mema, na kwa Waebrania ukisema mema wanamaanisha kuishi katika njia ya Bwana, heri mimba iliyoto. Kwa hiyo chochote unachokifanya ujue ulizaliwa lakini una mwisho, ila mwisho umeuandaaje? Na kila mmoja anajua huo mwisho wake ukoje. Hivyo wewe unajua mwisho wako ukoje, mimi ninajua na mwingine wote anajua, na wewe mtazamaji unajua mwisho wako ukoje. Ni wewe na Mungu. Kwa hiyo heri wale ambao tutakuwa na mwisho mwema waje kujiunga na sisi. Huku kuna mwisho mwema. Sijui wa kwako unasemaje?
Nina imani kwa neema ya Mungu. Bwana, tunamalizia hapo na hii hapa ni Son TV. Ukiwa na maswali basi utamtafuta. Ni platform zote anapatikana kama nani tena?
Bienvenu M Asmani.
Okay, mtafute utapata majibu ya maswali yako. Mimi ni Shabani Osée, behind the camera tuko na Bwana Dieudonné kutokea Wichita, Kansas hapa. Tuko kwenye harusi ya Bwana Losu na tumesikia mausia kutoka kwa Bwana Bienvenu Asmani. Mimi ni Shabani Osée na hii hapa ni Son TV. Subscribe, like na kucomment. Wa kwanza kupata update zetu. Sina la ziada. Bye bye. Tuko bien. Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien.